Habari rafiki kipenzi, na kukaribisha katika tutorial hii fupi ambayo tunakwenda kuangalia kitu jinsi gani ya kuficha meseji katika simu yako pasipo kutumia application yoyote ile ya ziada.
Mwezi simu zinapigwa, Fatuma uko wapi? Unabonyeza kile chekundu kile Tosi.
Yaani katika hili hauhitaji kudownload application za kuficha material au vitu au meseji kutoka Play Store na kuweka kwenye simu yako, bali unahitaji kutumia simu yako hiyo hiyo ya smartphone kuweza kuficha meseji.
Watu wanapotea, wanapotelea mbali kabisa. Mtu anafungiwa ndani. Mimi na rafiki yangu mmoja alifungiwa na mwanamke. Sasa chumba alichofungiwa kile hakina choo cha nje, sijui unaelewa hiyo hali. Yaani unafungiwa na demu alafu hakuna choo cha nje, kwa hiyo ikabidi anunuliwe ripoti la mtoto lile.
Katika kitu kinachokwenda kufanyika unapohitaji kufanya kitu kama hiki ni kitu simple sana.
Kwa hiyo vitu vyote vinafanyika ndani, unaogeshwa ndani, unajisaidia ndani, unakula.
Unapofungua simu yako ukaja kwenye hiki kipengele
Watu wanachanganyikiwa na mapenzi. Masiara.
cha meseji, ukibonyeza kipengele itafunguka.
Ima
Baada ya hapo unakwenda kuangalia vidoti vitatu vilivyoko juu upande wa kulia.
vipeperushi vinasambaa, eti natafutwa, nimepotea, wiki imekata, ndugu wamechachamaa, wananitafuta, nimepotea, mwezi umekata, kazini sionekani, sema
Unapovibonyeza vile vidoti vitatu, kutakuja vipengele kama archived, blocked contact, setting, help and feedback. Sasa hii feedback ni msaada tu wa developer aliyetengeneza hii application, umpe matokeo mazuri au mabaya kulingana unavyotumia application yako au unapohitaji msaada kupitia hii application yake.
simu sipatikani, imba baba kaniulizia, yuko wapi huyu, mama aishi kulia, yuko wapi huyu?
Na hii setting ni namna unavyo set tu hii application yako ifanye kazi.
Imba
Na blocked contact ni sehemu ambayo zile namba ambazo umeziblock kwenye simu yako
musinitafute,
zinakuja kuapia. Kwa hiyo ukiblock contact nani namba yoyote ile kwenye simu yako zinakuja kuapia kwenye hiki kipengele, na kweli yule mblock hawezi kukutafuta. Sasa kwa leo tutazungumzia hivi vipengele vitatu. Leo tutazungumzia kipengele hiki cha kwanza cha archived. Hii archives, hapa ndipo napozungumzia kwamba ni rahisi kuzificha meseji katika simu yako pasipo kutumia application nyingine, ni kwa kupitia kipengele hiki.
Kule mwana Rajabu
Unachotakiwa kukifanya ni simple tu.
sijafanywa msukule usipate tabu, amenirudisha shule hesabu, penzi la wasasambule lenye protini vitamini
Kwa mfano, unachukua meseji kama hii ya kwanza, hii ya Jacob Mkoza hii. Hii meseji nataka niifiche, nataka niitoe hapa, mtu akishika simu yangu naweza kafungua na sikute. Nachokifanya na isweep kushoto, yani naisogeza kushoto au naisweep kulia.
ladha yake si sukari, ni vichenza.
Napo isweep kulia, hii message inatoka kabisa kwenye screen yangu, kwenye hii display screen yangu inaondoka.
Lazima upate ukwaju hiyo kaka, ukakasi vipi?
Sijaifuta hapo, ni tofauti na kufuta.
Ima
Hapo nimeificha, naweza nikaipata baadaye.
sio ya anditi kule mwana Rajabu, sijafanywa msukule usipate tabu, amenirudisha shule hesabu, penzi la wasasambule lenye protini,
Labda kuja hii Kevin na isweep kushoto au kulia, hii message pia hapo nimeihifadhi, sijaifuta, nimeihifadhi. Na kuja labda hii Aaron Katibu na yenyewe pia labda na isweep. Sasa hizi message hizo sijazifuta, nimezificha, na sio rahisi mtu kuja kuziona.
ladha yake si sukari, ni vichenza jamani,
Unapompa mtu simu au mtu anapochukua simu yako, atakuja ataifungua, atabonyeza pale, atafungua na hatakuja kuziona, atakuta hamna kitu.
mechi zake hatari,
Kwa hiyo unapohitaji kuzirudisha nafanyeje? Unabonyeza pale pale kwenye vile vidoti vitatu vya mwishoni huku juu kushoto kulia, ukibonyeza itakuja vipengele vile vile.
kazini sionekani, sema simuni sipatikani,
Nakuja kile kipengele cha kwanza cha archives.
jamaa waniulizia,
Nikikifungua hiki kipengele nitazikuta meseji zangu Jacob, Kevin, Aaron, hizi hapa zipo.
baba haishi kulia, yuko wapi huyu?
Hizo zingine nilikuwa nishazihifadhi muda mrefu. Nazitoaje sasa? Kuzitoa kuna njia mbili. Njia ya kwanza unazi highlight, unaibonyeza una highlight.
Oh, musinitafute,
Ukisha highlight kama hivi, kama hivi. Ukija kule kule juu kuna vipengele viwili, kuna vialama viwili, kuna kialama cha kwanza, kuna kialama cha pili chenye kamshale kanaonyesha kamshale kanapanda juu. Kialama cha kwanza ni cha kufuta, delete. Hicho usihusike nacho. Unapokibonyeza hicho maana yake unazifuta message. Lakini kialama cha pili ni cha kuzirudisha, kuzi archive, kuzitoa kwenye maficho, kuzitoa kwenye kapu, kuzitoa ulipozificha.
penzi lina raha yake, mzigo kwa tenga kimfacho mtu chake, mdenge nimekatongenga, oh umate mate najinyenga nyenga, mama maota uwaga sioni ninavyoipanda milima, ulimi sikioni, mwili wote wanzizima,
Unapokibonyeza kipengele cha pili kama hivi, kibonyeza pap, zile message zimetoka. Zile conversation and archives zimetoka, zimeondoka, zimerudi. Ukirudi kitoka kwenye hiki kipengele, zile message unazikuta. Ukifungua simu yako kama hivi, ukifungua tu ile application yako ya message unazikuta zimesharudi. Kwa ni njia rahisi sana. Njia nyingine ya kuzirudisha ni kama hivi.
macho mawili yote sina.
Kwa mfano hapa nimeiarchive hiyo hapo, na hii hapa nimeiarchive.
Eti mtaalamu ulimi sikioni hujapitishwa. Wewe mtaalamu mwewe.
Nataka kwenda kuzirudisha.
Na bonyeza vile vipengele vitatu, vile vidoti vitatu, nikivibonyeza na kuja kwenye kile kipengele cha archives, nikikifungua nitazikuta zipo ndani, hii hapa na hii hapa.
Sioni ninavyoipanda milima, ulimi sikioni, mwili wote wanzizima, mwenzenu sioni, macho mawili yote sina,
Kwa hiyo nazirudishaje? Njia nyingine ya pili, ya kwanza ni hiyo ku highlight, unakuja hapa kwenye kipengele cha kamshale. Lakini ya pili ni kuifungua message.
mpaka varandani twalindima, sema
Ukiifungua message kama hivi itafunguka. Baada ya hapo njoo kwenye vile vipengele vidoti vitatu kule juu. Ukivibonyeza vile vidoti vitatu itafunguka na vyenyewe. Kuna kipengele cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne.
limenizidi kubwa
Kipengele chetu tunachodili nacho ni cha pili.
zito,
Unarchive. Unarchive. Kikibonyeza hiki maana yake tayari umeirudisha.
tungezaliwa zamani ningesema penzi toka, tulinywe kibarazani tukitafuna maboga, nimekipanda uani kibustani cha uyoga, tukishiba biriani bebi tule mboga mboga.
Ukifunga hii message tayari automatic itatoka kwenye nini? Kwenye maficho. Unakuja message nyingine unayotaka kuiarchive hivyo hivyo, unaifungua, unabonyeza vidoti vitatu na kuonyesha kipengele cha pili kama hivi. Tayari hapo imeshatoka. Nikifungua hapo message yangu imetoka. Nikitoka huku kwenye message zangu nazikuta ziko hapa.
Sasa polisi wa nini? Nikikosa nikamate wewe, mahakama ya nini?
Hata kama nikifunga baadaye nikaja nikafungua application yangu, tayari nitaikuta message zangu zimeapia pale kama kawaida.
Nikikosa ni hukumu wewe.
Naweza kuendelea kutumia simu yangu kama kawaida.
Vindegeshore vya nini?
Anyway, nadhani tumepata mawili matatu kupitia tutorial yetu hii fupi juu ya namna ya kuzificha message pasipo kutumia application nyingine ya ziada.
Sasa mapolisi, mapolisi, mapolisi kwenye penzi wanafata nini? Mapolisi, mapolisi, mapolisi kwenye raha wanataka nini?
Maana kuweka ma application mengi kwenye simu kunafanya simu yako inajaa, wakati mwingine inajam. Asante sana na kukaribisha tena katika tutorial nyingine tutakayojaliwa kuwa nayo next time.
Uwaga sioni ninavyoipanda milima,
Asante.
mwili wote wanzizima, mwenzenu sioni, macho mawili yote sina.